So, Miss Brenda, so you attacked him on a national TV. What was the issue? Because I'll view it, but I want to hear from you people.
I didn't attack him. Anakudanganya, kuna kitu. Yeye ndo amejikaza kutafuta followers Instagram, wapi?
Mimi nitafute followers, my friend.
Facebook wapi? Ati wamfuate fuate, ati ndo ati watu wampigie kura huyu huyu. Mimi sijamwataki in any way. Anakudanganya.
I have.
Wamchukia nini lakini?
Huyu ni mnyanyasaji, ananyanyasa watu.
Because I'm handsome. I'm handsome.
Kujaza tu tumbo yake ndo kazi yake, kuiba tu.
Mbona usiseme I'm handsome? Na unaona?
Handsome wapi? Sura mbaya wewe.
Can't you see?
Order, order, order.
Can't you see?
Order, order. Tafadhali.
Kwani uone?
Please, please. I'm human as well. I have to laugh sometimes because sasa hivi hata looks mmeleta kwa koti yangu.
And funny, I make people laugh.
Wako kuna beauty contest mali muende hiyo sitawauliza, hiyo si yangu. I don't judge pageants, so kwa hivyo it's not my work to know how it was.
Ni wivu wako nayo.
Order, order, bwana mheshimiwa tafadhali. I don't want to disrespect you. Sasa na looks na primary school love. Hii kesi yenyu, I don't want to dismiss it. I want to understand something because Miss Brenda, you have nothing to say exactly how alikula ama alitumia pesa, alikula pesa kwa ufisadi, pesa za world.
Mimi nasema hivi, Your Honor.
Yes.
Alikula pesa ya ufisadi kwa sababu tumekuwa sisi tuko na activists wengine wa huku nchini na even internationally, and we always investigate on such kind of people.
Sababu alinunua. Yes. But I asked you one thing.
Tumechunguza na tumeona kabisa kabisa pesa zilipeanwa na kuna maendeleo amefanya. Hakuna maendeleo amefanya.
Pesa ilipeanwa, lakini pesa ilipeanwa na county government afanye.
Yes.
Ulijua ni mradi mgani alikuwa amepewa pesa afanye?
Alikuwa amepewa pesa ajenge hospitali kwa sababu kumekuwa hospitali imekuwa tu ni moja. Sasa tumetaka kuongeza hospitali zikuwe kama tatu. Haya, barabara hii hapa kutoka hapa mpaka huko chini imeharibika kabisa. Alipewa pesa atengeneze.
Okay, hospitali mlifaa mtengenezewe kama moja ama mbili. Did you know what level they were supposed to be?
Sorry?
Did you know what level of hospital they were supposed to be? Hospitals, I understand they are gauged by levels. I don't know National Hospital level 1, level 5 is like the highest, and then there's the National Hospital. So what kind of hospitals were you looking at? Unajua inaweza kuwa hata National Hospital.
Tulikuwa tunataka National Hospital. Yes.
Kenya ni ngapi?
Now look.
Ngoja, ngoja, wewe Miss Activist.
Look what you're dealing with, sir.
Mguu unataka ngoja, ngoja.
Look what you're dealing with. Look what I deal with every day.
Hey, order, order. Nikisema acha.
25 years, sir. Honestly.
Mheshimiwa, ndakuweka ndani.
25 years.
Tafadhali fanya heshima. Nikwambia order unanyamaza. Hii suti utaenda kulala nayo huko kwa simiti.
Okay, sir. Okay.
Utabeba chao na hii suti ukienda nyumbani wewe. Chungana na mimi.
Okay.
Sa madam, mlikuwa mnataka mtengeneze na MCA wenyu National Hospital.
Ndio, National Hospital, ndio.
Kenya iko moja tu ile tunajua, Kenyatta National.
Lakini kuna ingine inakuanga hiyo National Hospital.
Wapi?
Kwani hujasikia?
Wapi?
Si tulikuwa tumeambiwa?
Mliambiwa activist wapi?
Inatakana itengenezwe. Huku tu mali huku kwetu around this place.
A confused.
I beg my leave. Miss Activist, nipe nafasi moja. Mheshimiwa, tafadhali nilikwambia kama huna ruhusa tafadhali usiongee.
Okay, sir.
Uheshimiwa wako ni huko kwa ofisi. Tukiwa hapa kuna ule ndio mheshimiwa and that's me.
Okay, sir. Yes, sir.
So, aya, hiyo ilikuwa na national TV when you were trying to build the national hospital,
Yes.
National.
which I didn't know. Anyway, moving on, as they say in the media, swiftly. Sasa niambie, social media, what did she write and was it on what platform?
All platforms. Amefungua anajiita majina different, different, different. And my Instagram anachoma, ananichomea kila mahali.
Instagram anachoma.
But let me tell you, you will not get me done.
Order, order, sikukuuliza umwambie.
Okay.
Maana mkuambiana huko nyumbani ukijua ati kazi yake tu ni kugoja akiandika mambo yako.
See, I don't even pick her calls. You are even lucky to be with me right now.
Na order, order. Sasa unamuaddress na ulikataa kuchukua simu.
Kwa sababu nisumbua.
Kwani mkiwa primary school mobile zilikuwa?
Hebu nikuulize, National Hospital nimpelekee kwake nyumbani. Kenyatta nichukue Kenyatta ni
Mr.
Ndio.
Mheshimiwa, naona ujiheshimu na nitakosa heshima kwako.
kind of
Sababu mimi unaniuliza nini? Siulize mwenye unataka kuuliza hapa, si mimi. You just have to ask the court, not me directly.
Yes.
Akuwa mlifaa kutengeneza National Hospital hiyo, maybe I have to consult the national government as well. I don't know. I didn't know about that. But so we were on social media.
So social media kanisumbua, kanisumbua.
Every time I go to visit people, she's looking for a loophole. Yes?
Oh, anatuma mapaparazi wakufuate.
Mapaparazi. Unajua, if you want to look for negativity in someone, you'll find it. If you want to look for positivity, you'll find it.
Oh.
So she has concentrated on my negativity. And of course, I told you to keep quiet.
Who doesn't know you are a thief? Wacha kudanganya.
Oh, madam, madam, please. Hey, I think I should quit being a judge and I become a kindergarten teacher. Hii kazi ya kusema please, please kwa watu wazima inanichosha.
It's true.
It's true.
It's true.
Where is your diaper?